Naam, hujambo watazamaji na wasikilizaji wetu, karibuni tena, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021, tukiwa hapa moja kwa moja kutoka ukumbi katika kaunti hii ya Garissa. Moja kwa moja leo hii tumeweza kuungana naye kinara wa ODM, naye aliyekuwa waziri mkuu wa zamani katika taifa hili la Kenya. Naam, ni fursa nyingine mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, kumbuka kwamba unatuangalia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa Facebook ikiwa ni Kulmiye FM na mtandao zingine ikiwa ni Dawa FM kule Mandera na Wajir Community Radio ikiwa ni kaunti ya Wajir mkoa wa Kaskazini. Nyote mnatuangalia kupitia mtandao wetu wa Facebook na YouTube. Karibuni sana. Kama una swali pia unaweza kutuachia kwenye mtandao hiyo. Karibu sana baba.
Asante sana Mohamed.
Nakaribisha sana Garissa, na ni fursa ya kipekee kukutana nayo kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Labda nikuulize tu, jana tumekuona kule Bungoma, leo uko Garissa, safari ilikuwaje?
Kule Bungoma unajua tulienda kwa matanga ya mama ya rafiki yangu.
Naam. Kabisa.
Kisha tukachukua fursa hiyo kusalimu wakaaji wa Bungoma mjini, na ilikuwa tayari tumeshapanga kuja Garissa.
Naam. Naam.
Maanake hii ni moja yale mazungumzo tunafanya na Wakenya
Kabisa.
ambayo tulianza huko upande wa Nyanza, tukaenda mkoa wa Magharibi, baadaye tukaenda kukutana na wajamii wa Maa, alafu baadaye tukaenda huko Pwani.
Kabisa. Kabisa.
Sasa ilikuwa ni wakati wa kaskazini mashariki.
Kabisa, labda uweze tueleza watu wa kaskazini mashariki leo hii uko Garissa watarajie nini kutoka kwako? Labda una ujumbe gani ambao umewaletea?
Nimekuja kushauriana na wakaji wa kaskazini mashariki, kwa kimombo naweza kusema consultative meeting.
Kabisa.
Maanake kuna mengi mimi najua tayari, maanake ni vile ulivyosema, mimi nilikuwa kwa serikali, lakini vile vile mengine mapya ambayo yametokea, maanake tunaelekea kwa uchaguzi.
Naam. Kabisa.
Mimi nataka ile sera zetu ambayo tunafanya, hiyo sera ambaye imeshirikisha ile matakwa ya watu kamili wakati huu, ni sababu mimi nafanya ushauri na watu hapa ili niyajue ni shida gani mpya wako nazo, na suluhu ni nini.
Kabisa.
Mimi mwenyewe nitaangalia na wataalamu wangu,
Naam.
na vile vile kuja tu kusalimia watu, lakini navyojua hii corona imefanya uhusiano iwe ngumu, watu kwa hawajaonana, rudi onana na watu hapa ana kwa ana.
Kabisa. Naam. Watu hawaonani kabisa. Kwa muda mrefu. Aha. Naam, umeweza kutaja kwamba ni ushirikiano na mazungumzo katika watu wa eneo hili. Labda kulikuwa na azimio la umoja, ni neno mpya ambayo hivi sasa limetokea na unaipigia debe sana. Je, labda Wakenya ambao wanakuangalia hivi sasa waambie azimio la umoja ni nini haswa?
Si Azimio la Umoja kwa kimombo inaitwa Declaration of Unity. Yaani unavyojua Kenya tuko na makabila kama 46.
Kabisa.
Na shida kubwa ambayo imekataza sisi kutekeleza ile ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ni tofauti wetu kama Wakenya. Wakenya hawapendani, Wakenya wanachuki na wengine. Sa mwingine mtu mwingine anakubagua tu kwa sababu ya kabila yako.
Kabisa.
Oh, huyu ni Msomali.
Sababu.
Jina yako namna hii tayari ameshakuwa na chuki na wewe, na hajakuona wewe maisha yake yote, lakini kwa sababu ya vile yeye mwenyewe ameelewa katika taifa letu.
Naam. Naam. Naam.
Unakuta mtoto anaenda kwa masomo, maliza masomo, anatafuta kazi. Sasa ameenda kwa interview, jina yake tu akitangaza namna hii, Ile panel ambayo inamfanyia interview tayari imejua huyu jamaa hawezi, hii kazi sio yake.
Kabisa.
So yale yote tunataka kutoa ili Wakenya huwa watu ambaye wamependana.
Naam.
Pili, tubadilishe mwenendo wetu wa kama kitaifa. Tuwe kama kwa mfano, shida yetu kubwa ni mambo ya ufisadi. Na hiyo ufisadi wengine wakiona kama ni mtu wao wa nyumbani anajaribu kufisha kwa sababu ya upendo ya mambo ya ukabila tu.
Unapendelea tu mtu sababu ametoka kwa jamii yako.
Anasema hata kama yeye anaiba, ni yeye ni mwizi wetu, anaiba na anatugawia sisi.
Naam.
Kwa hivyo haya yote tunataka kubadilisha. Ndio sababu tukasema tunataka tuanze hapo kuunganisha Wakenya ili tuweze kuweka msingi kwa ile kitu inaitwa ile utu ya Kenya, Ukenya tuimarishe.
Kabisa.
Vile Mwalimu Nyerere alifundisha wale wa Tanzania. Kule Tanzania kuna kitu inaitwa Utanzania.
Kuweka tofauti.
Sasa wewe alizi mtu ati wewe ni kabila gani?
Naam.
Unaweza kuuliza tu wewe unatoka jimbo gani? Hiyo ndio mimi nataka katika taifa letu.
Kwa hiyo wanatofautiana tu kijimbo, lakini sisi ni tofauti sana.
Ndio.
Naam, Azimio la Umoja ameweza kutaja kwamba itakuwa ni kuwaleta wa jamii yote ya Wakenya. Mheshimiwa Raila Odinga, umekuja mkoa wa Kaskazini Mashariki. Kumbuka kwamba kwa miaka mingi sasa eneo hili la Kaskazini Mashariki wanakupea uungaji mkono mkubwa sana, kwa asilimia kubwa sana jinsi tunavyofahamu, na watu wanakujali sana. Je, unaweza sema siri ni nini haswa watu kama kutoka eneo hili kusimama na wewe wakati wote ambao ulikuwa unapitia katika safari yako ya siasa?
Unajua, kwa muda mrefu sana mimi nimeteseka kwa sababu ya kusimamia haki na kupigania haki ya Wakenya kwa jumla.
Naam. Naam. Naam.
Sisi tulikuwa tunapinga ile utawala ya kiimla ya kidhuluma ambayo iliathiri maendeleo Kenya hii na ikaleta ubaguzi kubwa na ikaleta chuki katika taifa letu.
Kabisa. Naam.
Eneo hii ya Kenya ni eneo zingine ambayo zimebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya ile dhuluma ya kihistoria.
Kabisa.
Walikuwa wanabaguliwa. Wakati sisi tulikuwa shuleni, eneo hii ilikuwa inaitwa NFD, Northern Frontier District.
Kabisa. Ene.
Ilikuwa hakuna chochote, hata hatukujua kama kuna miji kama Garissa, hata Mandera, hata Wajir na kadhalika.
Naam. Naam.
Na hiyo ndio ni msingi ya kubaki nyuma kimaendeleo eneo hii. Ndio sababu mimi nimekuwa na marafiki, unajua vile mimi nilipoishi nilikuwa marafiki, tulikuwa nafanya nayo, tunacheza nao vijana wa Kisomali. So mimi nilipokuja mara ya kwanza eneo hii, wakati walikuwa wamefungua watu kuweza kuja pande hii, nikaona yale ambayo niliona na ilinishangaza, na nikasema hii haitakikani iwe katika taifa letu miaka mingi baada ya sisi kupata uhuru.
Tofauti sana.
Nikajua ile dhuluma ambayo ilikuwa imefanywa na wabeberu imeendelezwa na serikali ya Kiafrika kwa miaka hizi zote.
Naam. Naam.
Ndio sababu tukawa na urafiki, manake wao walikuwa wanapigania dhidi ya hiyo ubaguzi, na mimi nilikuwa napigania vile vile dhidi ya dhuluma ya serikali wakati ule.
Na wewe pia uko kina vyeupe. Naam. Naam, umeweza kutaja urafiki wako mkubwa na eneo hili na ndio maana wanakuunga mkono na wanasimama nawe. Hivi sasa tunavyoongea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga. Kumbuka kwamba eneo hili la Kaskazini Mashariki linapitia hali ngumu ya ukame. Na hivi majuzi tumeweza kushuhudia kwamba Rais Uhuru Kenyatta akitaja wazi wazi kwamba na kutangaza janga la ukame kwamba ni janga la kitaifa. Je, kando na tangazo hilo, hadi kufikia sasa hatujaweza kuona usaidizi wowote kutoka kwa upande wa serikali. Je, wewe unaweza jiambia kwa nini usaidizi unacheleweshwa hivyo wakati situation iko kama hii?
Mimi sitaki kuongea kwa niaba ya serikali.
Naam.
Manake vile ninavyojua mimi siko ndani ya serikali.
Naam.
Mimi nashauriana na wao, na nikiona pale ambaye kuna hitilafu mimi nawashauri. Manake vile ninavyojua sisi wakati tulikuwa nakumbwa na shida kama hii, mimi na Rais Kibaki tulichukua hatua za kidharura mpaka tukakuja na Kibaki, mimi mwenyewe na yeye tukazuru eneo hizi zote ambazo zilikuwa zimekumbwa na hiyo janga, na tukachukua hatua ya kidharura ya kurekebisha.
Naam.
Haya ndio mimi nafikiri inatakikana serikali hii ifanye wakati hii.
Naam.
Kwa mfano, kwa upande wa mifugo, tafute mbinu ambayo yale mifugo ambayo ziko zinaweza kupata malisho, vile naweza kupata maji na vile vile kupata chakula ya mfugo.
Naam.
Pili, yale ambayo ziko kwa hatari sana zichukuliwe na shirika ya serikali.
Naam.
Kwa mfano, wakati ile sisi tulikuwa tunalipa watu ng'ombe yao bila ubaguzi. Wakati ile tuliweka ilikuwa ni shilingi 10,000 ambayo ilikuwa ni pesa mingi sana wakati hiyo, na tulikuwa hatupimi mizani ati ratili ngapi.
Wakati huo. Naam.
Kila ng'ombe ilikuwa tunalipa, hiyo ilikuwa ni flat rate, na tulikuwa zinapelekwa, zingine zilikuwa na kufa kabla hazijafika kichinjioni, lakini zingine zilikuwa zinafika kule kichinjioni.
Naam. Labda tatizo hili la ukame katika eneo hili limerudia katika kizazi baada ya kizazi. Tunashuhudia tu ukame ukame, hasa eneo hili la kaskazini mashariki. Kulingana nayo, unaweza sema kuna suluhisho ambalo litadumu na litawafaa wakazi wa eneo hili?
Unajua, wakati mimi nilikuwa waziri mkuu, tuliunda wizara maalum ambayo ilikuwa ni wizara ya Northern Kenya and Asal Areas.
Naam.
Na mimi nikaweka Bwana Elmi kama waziri wakati ile. Bahati mbaya, unajua tulikuwa ni mseto hiyo serikali.
Naam.
Pesa haikuwekwa huko ya kutosha, lakini hiyo haikuwa ni makosa yangu.
Kweli kabisa.
Lakini hiyo ilikuwa ni mimi natambua ati kuna shida maalum ambayo nataka itatuliwe. Hiyo wizara ilifanya utafiti mingi, ikaja na programs mingi, pendekezo ya suluhu ya shida ambayo inakumba eneo hii. Kwa mfano, eneo hii ingawaje ukame inakuja, lakini kuna wakati ambaye mvua inanyesha kwa fujo kwa mingi sana, mingi sana.
Naam.
Hiyo mvua inaweza kuvunwa hiyo maji, ikiwa kama utaweza kujenga yale mavidimbwi na mabwawa ya kuhifadhi maji wakati ambaye kuna wingi ya mvua, ili wakati ukame kuja na kiangazi kunakuwa bado iko na maji.
Naam. Naam.
Alafu zingine zinaweza kuchukua maji kwa bomba, tunapiga kutoka mto Tana, inatoka hapa Garissa, inabeba maji safi inapeleka kwa bahari.
Naam.
Bahari haihitaji maji, maji tunahitaji kwenye nchi kavu hapa.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo maji tunaweza kupiga na mashine tukaweka kando kando eneo zile ambaye watu wanaishi au ambayo kuna mifugo, ili wakati kama kuna ukosefu ya maji, maji inapatikana.
Kabisa.
Hiyo vile vile ni pendekezo ambayo iko. Kwa hivyo kuna njia mingi, vile Waswahili husema ati kuna njia mingi ya kuua paka.
Naam.
Mimi na hakika hii paka tunaweza kuua.
Kabisa, hakika paka anaweza kuuliwa, au sio? Naam, mpenzi mtazamaji, unatuangalia moja kwa moja kupitia idhaa ya Kulmiye FM na mtandao zingine pia ya YouTube na Facebook, na kwenye mitabendi ya 90.9 unatusikiliza kupitia Radio Kulmiye pamoja na Wajir Community, bila kusahau maeneo ya Mandera unatusikiliza kupitia Dawa FM. Moja kwa moja leo hii tumepata fursa ya kipekee kukaa naye Bwana Raila Odinga.
Naam, kama una swali pia unaweza kutuachia hapo kupitia mtandao huo @KulmiFM, ikiwa ni Twitter na Facebook. Naam, nirudi kwako Mheshimiwa Raila Odinga. Hivi majuzi umenukuliwa ukisema kwamba kuna ubaguzi. Baada ya kutaja kwamba kuna ubaguzi, ukataja mfano mzuri sana, ukasema kaunti kama vile Mandera inachukua pesa shilingi bilioni 12 ambao wao wana idadi kidogo zaidi kuliko kaunti kama vile Kiambu. Hili swali limeleta wasiwasi mingi sana katika miongoni mwa watu wa kaskazini mashariki. Je, weka bayana, hebu ulikuwa unamaanisha nini kuhusiana na masuala ya ugavi wa rasilimali katika kaunti? Tunakujua kwamba wewe ni mtu ambaye ameng'ang'ania na kuipa debe masuala ya ugatuzi. Hivi sasa ni wakati ambao maeneo kama haya yangejisaidia, lakini umenukuliwa kwamba katika mfano huo eneo la Mandera linachukua pesa mingi kuliko Kiambu na una idadi kidogo. Labda kwa ufafanuzi zaidi.
Mimi hiyo maneno imetafsiriwa na wale maadui wangu
Naam. Naam.
kwa maksudi tu kujaribu kuchafua roho ya watu.
Naam. Naam.
Na mimi wakati niliongea hivyo nilisema ati simaanishi ya kwamba Mandera ipokonywe ili ipewe Kiambu.
Mhm. Mhm.
Sijasema haya kwa sababu tulisema tulikuwa tunaongeza katika ile BBI.
Naam.
Unajua tulikuwa tunapandisha pesa kutoka 15 hadi 35.
Hadi 30. Asilimia kubwa.
Sasa hiyo ingekuwa pesa mingi na Kiambu ingepata ile ziada.
Mhm.
Maana yake unaona Kiambu iko na watu 2,500,000 na Mandera iko na milioni 800,000.
Mhm. Naam.
Sasa nikasema ati Mandera ipate haki yake na Kiambu vile vile ipate haki yake.
Naam.
Sijasema ati mpokonya Mandera umpatie Kiambu.
Mhm. Naam.
Na wale ukienda hata kwa hiyo rekodi vile ilikuwa
Naam, lakini kuna neno ambayo inaleta shida. Umesema kwamba kuna ubaguzi hivi sasa.
ubaguzi, manake nimesema ati Kiambu haipati haki yake kulingana na idadi ya watu ambayo wako naye.
Naam. Mhm. Mhm.
Hiyo nikasema hiyo inatakikana irekebishwe ili Kiambu iweze kupata haki yake kulingana na idadi ya watu ambayo wako pale.
Naam. Naam.
Yeah. Hiyo sio kitu ambayo ni mbaya.
Lakini imetia wasiwasi wingi sana wakati. Naam.
Manake wale maadui wangu wamejaribu kubadilisha hiyo maneno kupatia hiyo nini maana ambayo ilikuwa mimi sikuwa
Naam. Lakini madhumuni ulikuwa unatetea kaunti ya Kiambu ambayo iko na idadi kubwa ya watu.
ndio.
Naam, shukran za dhati. Ni swali mzuri sana. Wewe kama kiongozi tumekuona wakati mwingi ukipiga debe ripoti ya maridhiano ya BBI kusema kwamba italeta usawa, italeta mabadiliko katika masuala ya uongozi na hata kukomesha masuala kama vile ufisadi. Naam, leo kwa Garissa, eneo la kaskazini mashariki, wanataka kusikia kutoka kwako. Kwa nini kuna kipengele ambayo inasema kwamba kutaongezwa maeneo bunge 70 zaidi ya yale ambayo tuko nazo hivi sasa. Eneo la kaskazini mashariki linapata eneo bunge moja peke yake kati ya 70. Je, unaweza toa ufafanuzi kuhusiana na swala hili ambao kati ya maeneo bunge 70 eneo la kaskazini mashariki ambao ni mkoa mzima unapata eneo bunge moja peke yake?
Yana, unajua hiyo ilikuwa inalingana na idadi ya watu.
Naam.
Manake unajua kile kitu iliyoko ni uwakilishi, ile kitu ambayo watu wengi hawajaelewa inategemea idadi ya watu.
Naam.
Okay? Lakini kuna njia zingine ambaye hizo eneo ambaye watu wako wachache wananufaika. Maanake kitu muhimu zaidi ni wale watu kupata more resources. Sio ati hata mtu akienda pale ati yeye ni mbunge, hakuna msaada mingi ambaye yeye atakuwa analetea wananchi. Lakini kitu muhimu zaidi ni ugavi ya rasilimali katika taifa. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi. Watu wale sio pande hii ndio watu walikuwa wanalia sana, hata eneo zingine utasema sisi tujapata, hata kule Nyanza walikuwa wanalia sisi tuko na constituency hii, Na hii na hii tungepewa kiti na nini, pande ya magharibi, pande ya pwani ilikuwa walipata nyingi, manake pwani walipata 10.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Eneo za Ukambani na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa ni pendekezo ya hiyo tume, lakini baadaye hiyo ingeenda kwa tume ya uchaguzi. Maanake kikatiba tume ya uchaguzi ndiyo iko na mamlaka ya kuongeza viti ya bunge au kupunguza kulingana na mazingira ambayo inadumu wakati huo. Okay, kwa hivyo yale ambayo ilikuwa iko katika BBI bado ilikuwa itaenda kwa hiyo tume ya uchaguzi.
Naam.
Yeah.
Mheshimiwa Raila Odinga, eneo hili kwa wakati mrefu sana wamebaki nyuma kimaendeleo, hasa tukumbuka kwamba wakati ambao operesheni Linda Nchi ulipoanza, wewe ukiwa kama waziri mkuu, hadi kufikia sasa kulikuwa na changamoto mingi sana. Imefika wakati kwamba vijana wanatimiza umri wa kupata vitambulisho, lakini sababu ya kiusalama tu ama mambo ya ugaidi, vijana wapate haki yao, na wanasema kwamba wamezaliwa huku, wamelelewa huku. Inafika wakati kwamba wanataka kupata vitambulisho, wanapelekwa vetting, tofauti na eneo zingine ambao hakuna masuala kama haya.
Mimi mwenyewe ni mtetezi sana ya haki ya wakaaji wa eneo hii.
Naam. Naam.
Maanake ni kweli eneo hii iko mpakani na Somalia, pale ambayo kumekuwa na refugees mingi na kutoka huko.
Kabisa.
Lakini nchi yetu inapakana vile vile na Ethiopia, inapakana na Sudan Kusini, inapakana na Uganda, inapakana na Tanzania.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi nimesema masharti ambayo inawekwa kwa yale counties ambayo ziko mpakani iwe ni sawa na iwe ni moja. Okay? Najua shida maalum ambayo imekuwa pande hii ya kwamba tumekuwa na refugee camps eneo hii, kwa mfano kama Dadaab, pale ambayo wale wakimbizi wa kisiasa ambao wametoka Somali wamekuwa wanawekwa huko, lakini alafu baadaye kwa sababu wakati ile ya njaa, ya ukosefu wa chakula, najua kuna vijana wengine ambayo wameenda wamejiandikisha kule kama refugees ili waweze kupata chakula katika hizo refugee camps.
Naam. Kabisa. Mhm.
Sasa hii maneno ambayo serikali inataka ielewe vizuri, manake hao vijana ni watu ambao wanajulikana, wazazi wao wanajulikana.
Mhm. Mhm.
Manake tuko na chiefs na assistant chiefs ambayo wanajua hizi villages.
Naam. Mhm.
Mtoto akizaliwa, huyo assistant chief anajua katika kijiji hiki.
Kabisa. Mhm.
Kwa hivyo sioni kwa sababu gani hao watoto wakatazwe kujiandikisha kama Wakenya.
Mhm.
Manake haikuwa ni kwa mapenzi yao kwenda kujiandikisha kama refugee, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya ukosefu ya chakula ndio ukaenda ukafanya hiyo.
Naam.
Ulikuwa na shida na serikali wakati hiyo vile vile ilikuwa haina msaada ya kusaidia nyinyi. Sasa wewe umerudi na unakiri ya kwamba mimi nilijiandikisha kweli, lakini mimi ni Mkenya.
Mhm.
Kitu nataka nifanyike ni assistant chief au kama kuna nyumba kumi watambue ati huyo ni mtoto wetu, na wakishaweka sahihi mtoto wetu apewe kitambulisho.
Naam. Naam.
Mimi hiyo ndio ningependekeza kwa serikali.
Naam, moja kwa moja mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, bado tuko kwenye mahojiano ya moja kwa moja naye kiongozi wa ODM na alikuwa waziri mkuu wa zamani katika taifa hili. Labda kama una maswali basi unaweza kutuachia hapo kwenye mtandao wetu wa Facebook na YouTube. Mimi nafahamika kama Mohamed Nuru Yusuf. Baba, labda nikuulize tu, nchi hizi mbili za Kenya na Somalia. Ni nchi ambazo ni jirani kama ulivyoweza kutaja, na ikumbuke kwamba watu ambao wanaishi mkoa wa kaskazini mashariki hivi sasa ni watu ambao wanaongea lugha moja, dini na hata tamaduni zao ni moja na watu ambao wako Somalia. Kuna viongozi kadha kutoka eneo hili walikuwa wanasema kwamba imefika wakati kwamba hivi sasa mpaka ifunguliwe kidogo, uchumi pia ukue katika masuala hii, na itakuwa rahisi serikali kudili na mambo ya usalama. Wewe mtazamo wako ni ipi? Je, ni hatua mzuri ambao unaona viongozi hawa wanapigia debe kwamba mpaka ifunguliwe na uchumi ukuwe sawa? Kumbuka kwamba kuna masuala mengi ambao imebaki nyuma katika eneo hili kutokana na nchi ya Somalia.
Vile ninavyojua, mimi mwenyewe nimekuwa waziri mkuu na mimi nilikuweko kwa baraza ya usalama wakati tulikuwa tunaamua
Naam. Naam. Naam.
kutuma jeshi letu kule upande ya Somalia kwa sababu ya hali ya hatari ambayo ilikuwa imeletwa na wale ambao walikuwa wanatoka pande ile wanakuja wanavamia ngambo hii kuanzia huko Mandera kupitia Garissa, Wajir, Garissa mpaka Lamu na kuua watu pande yetu.
Naam. Somalia, naam. Naam. Naam.
Ni tukasema ati mpaka yetu ilikuwa haina usalama, na hiyo ni sababu sisi tukatuma jeshi wakati ile.
Naam.
Sasa majeshi yetu imekuwa kule kwa miaka, miaka mingi. Mimi nafikiri wamefanya kazi nzuri huko, ingawaje hali ya utulivu na usalama bado haijarejea katika Somalia sawa sawa,
Kabisa. Naam.
lakini hiyo sio sababu ya kuendelea kufunga mpaka, manake maisha katika Somalia bado inaendelea, tunaishi huko na biashara vile vile inaendelea, ingawaje hali ya usalama bado haijarejea kabisa.
Naam. Watu wanaishi bado. Naam. Naam.
Sasa sisi tunaadhibu watu ambaye hawana hatia,
Naam. Kabisa.
Ikiwa kama tunawakataza kufanya biashara na watu wetu, na hata upande hii yetu vile vile tunakataza watu wetu ambaye wana uwezo wa kufanya biashara ngambo ile kufanya biashara.
Naam. Naam.
Kwa mimi ningeweka masharti kadhaa, lakini kufungua mpaka ili usalama vile vile isiharibiwe na wale watu ambao wanatoka pande ile, wengine ni majambazi, majangili kama wale wa Al-Shabaab na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Lakini ikiwa kama tunaweza kufanya haya, mimi na hakika uchumi itaimarika hapo na watu wengi watapata faida ngambo yetu pande hii na ngambo ile ingine vile vile.
Naam. Naam. Kwa hiyo ni wazo mzuri sana kufungua mpaka hivi sasa bila kuingilia masuala ya utovu wa usalama.
Ndio
Naam, labda nikuulize tu, eneo hili kwa muda mrefu sasa limekuwa likisimama kwa upande wa upinzani tu. Labda unaweza washauri ni wakati umefika sasa wajiunge na Wakenya wengine ili kuunda serikali ijayo.
hiyo ndio sababu nimekuja hapa, na vile ulisema mbeleni ati eneo hii imekuwa imeniunga mimi mkono.
Naam. Naam.
Ulisikia mimi pale nikisema ati kumepambauka.
Naam.
Nimekuja kuwashauri ati wakati sasa imewadia.
Naam.
Unajua imetuchukua muda mrefu, lakini mimi na hakika ishara yote inaonekana pale ati sisi tutaenda kuunda serikali.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nataka kuhimiza hawa marafiki yangu pande hii waungane pamoja na mimi na wenzetu, tuende sambamba ili tuunde serikali pamoja.
Naam. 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 Kabisa.
Mimi na hakika tukiweza kupata asilimia angalau 90 hapa, hiyo ni mzito zaidi, na kupata wabunge wale ma MCAs na ma senators na magavana wote pamoja na sisi, najua eti tutafaulu kwa jumla.
Naam. Naam.
Ishara iko, Nimetembea kona ya Kenya, nimekuwa pwani, nimekuwa magharibi, nimekuwa pande ya Nyanza, nimekuwa bonde la Ufa, hata mlimani nimepanda.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi naona dalili iko.
Naam.
Na vile navyojua dalili ya mvua ni nini?
Naam. Mawingu imetanda kabisa.
Mawingu imetanda. Kama mawingu kama imetanda ni ishara ya kwamba kutanyesha.
Naam. Shukran za dhati, anasema kwamba dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Tukisonga mbele ni kwamba unajiuliza kwa nini unapenda reggae wewe?
Mimi napenda reggae kwa sababu mimi napenda muziki kwa jumla, lakini muziki ya reggae iko na maana.
Aha. Kabisa. Aha. Naam, wanasema the message, kuna ujumbe.
Unajua ni kuna mafunzo mengi ya ile muziki vile wanavyoimba, kuna maana zake ile hata ya ki spiritual, na inafundisha watu maadili, vile watu wanaweza kuishi na watu wengine na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Na tena ni Kiafrika,
Naam.
watu weusi.
Hiyo ndio sababu kuu ambao unaipigia
Mimi sababu mimi napenda sana.
Reggae is for Africans. Alright kabisa, tunazidi kusonga mbele. Mheshimiwa Raila, tangu salamu zenu kati yako na Rais Uhuru Kenyatta, kwa kwamba salamu za handshake zimeahidi masuala mengi ambao tulikuwa tunataka kuona. Jambo la utulivu katika nchi tumeweza kuona, lakini watu wanajiuliza mbona uchumi wa nchi unazidi kuwa ngumu hivi sasa, mambo ya mafuta yamekuwa hivi, maisha yamekuwa ngumu sana kwa mwananchi wa kawaida.
Na mimi najua
Naam.
uchumi imekuwa na shida. Kuna sababu mingi ya uchumi kuwa na shida.
Naam.
Moja yao unaweza kusema ni hii janga ya corona ambaye ilikuwa imesimamisha uchumi, na hiyo sio Kenya peke yake, lakini ulimwengu mzima uchumi imeporomoka kwa sababu ya hii corona.
Naam. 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 Kabisa.
Lakini tofauti na haya ni yale mambo ambayo yalifanyika katika serikali hii ile kipindi iliyopita.
Naam. Naam. Naam.
Yaani juu hawa waliingia kwa serikali mwaka wa 2013 mpaka 2017. Hapo nafikiri kuna mambo walifanya, hatua ambayo walichukua ambaye imesababisha shida. Kwa mfano, walienda kukopa pesa ya miundo msingi, lakini na hiyo mkopo ambayo walifanya, walikopa kwa ile nini masharti ambaye alikuwa sio vile sisi tulikuwa tunafanya na Kibaki.
Naam. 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 Naam.
Kwa kimombo unaweza kusema short term high interest rate
Naam.
loan without any grace period or moratorium.
Naam.
Sasa hiyo imezidisha ile idadi ya mkopo ikaenda juu zaidi, ambayo inaitwa public debt.
Naam. Kwa hiyo sababu kubwa hapa ya uchumi kuwa ngumu inakuwa ni masuala ya ukopaji wa pesa kutoka nchi za kigeni.
Sasa serikali inalazimishwa kulipa, manake deni ulichukua na masharti iliwekwa.
Naam. Kwa hiyo uchumi pia lazima uende juu. Naam.
Sasa wewe mpaka ulipe, na utalipa kutoka wapi?
Naam.
Mpaka utoze ushuru wananchi. Okay.
Naam, Mheshimiwa, muda unazidi kutupa kisogo. Ulisema kwamba nobody can stop reggae. Na tumeweza kushuhudia mara mbili mahakama ikitupilia mbali mpango wa maridhiano wa BBI. Je, kunani?
Wale mahakama hawakuelewa, na mimi najua ya kwamba mwishowe watakuja kukubaliana na sisi tulikuwa tuko right.
Naam.
Na Wakenya wataelewa haya yote baadaye.
Naam.
Lakini vile nimesema hawajasimamisha rege.
Naam.
Mimi niliwaambia Wakenya kwamba rege imeenda half time.
Naam.
Na mimi najua yale ambayo mimi nasema.
Naam.
Mwishowe wewe utakubaliana na mimi Ati
hiyo wafuasi wa BBI bado watarejea kwamba BBI utaweza kurudi.
mimi nasema reggae iko half time.
Naam.
Sawa sawa, umenielewa?
Naam. Kabisa.
Usiniulize zaidi ya haya.
Naam, alright kabisa. Tunazidi kusonga mbele. Labda kulikuwa na marafiki zako wa kisiasa, japo kwamba wanasema katika siasa hakuna marafiki wa kudumu wala maadui wa kudumu. Je, kuna mapungufu ambayo yamekuja kwako tangu kuondoka kwako na hivi sasa wote wametangazwa kwamba wanataka kuwania urais, wako kwenye debe?
Hatuna shida yoyote rafiki yangu.
Naam. Naam.
Wote hao wako na haki ya kuwania kiti ya urais.
Naam. Mhm. Naam.
Hiyo ni demokrasia.
Kabisa.
Tulikuwa na muungano wa katili, tukaenda pamoja.
Mhm. Mhm.
Mambo yalifanyika vile yalifanyika, lakini sasa hiyo yaliyopita si ndwele.
Mhm. Naam. Kabisa.
Kwa hivyo mimi nimesema tuko pamoja, dada, tumekuwa na mazungumzo na hao marafiki yangu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna shida.
Hakuna tofauti unasema, bado mko pamoja. Na ukweli ni kwamba bado hadi kufikia sasa hujatangaza kwamba utakuwa kwenye debe au la. Labda tukuwe na fursa ya kipekee kwenye ukumbi huu, labda uweze kutueleza wazi kwamba je, utakuwa kwenye debe au la?
Hiyo ndio ni swali ambayo mimi nitajibu baada ya hii mazungumzo ambayo mimi nafanya.
Mm. Naam.
Hiyo ndio moja ya sababu mimi natembea nazuru nchi kwenda mikoa hii na mikoa hii ili niulize wananchi kama bado wana shauku, wana sababu, wana nia, wana hamu ya kutaka kuona kama mimi niendelee, na wakinipatia hiyo ushauri mimi nitafanya uamuzi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Naam. Kwa hiyo uamuzi wako unategemea na ziara zako ambao unaenda kutathmini hali ya maeneo mengi nchini.
Ndio hiyo ndio nikimaliza sasa, niko karibu, nikitoka hapa nitarudi Bonde la Ufa.
Naam. Naam. Naam.
Kuna mashariki mahali bado imebaki,
Naam.
alafu baadaye mimi nitatangaza.
Na labda tuweze kumalizia malizia tu, mpenzi mtazamaji, kuna maswali kadhaa ambayo unazidi kupokea hapa, lakini muda nao unazidi kutupa kisogo. Kwa nini wanakuita baba wa ugatuzi? Kila wakati tunakuona kwamba uko mstari wa mbele kusema kwamba pesa zipelekwe katika ugatuzi, huko ndo mambo yalivyo. Nini sababu kubwa ambayo inakufanya?
Unajua, kihistoria naweza kurudisha wewe Bomas of Kenya, pale ambayo tulikuwa na kongamano ambayo ilishirikisha Wakenya kutoka pembe zote, na tukakaa pale karibu mwaka moja tukiongea.
Naam. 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 Mhm. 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 Naam.
Alafu rudi kwa mwaka 2005
Naam.
wale madelegates walipoenda pale walipitisha hiyo katiba ya Bomas, lakini kuna wale walikuwa na pinga, walisusia, walitoka kufanya stage walkout kwa sababu walikuwa hawataki kipengele zingine katika hiyo katiba.
Naam. Naam. Kabisa. Naam. Mhm.
Moja yao ilikuwa ni ugatuzi, devolution chapter.
Mhm. Naam.
Ilikuwa na pili ilikuwa ni ile executive chapter, yani upande ya urais na kadhalika.
Mhm.
Hayo ni mambo mawili ambayo ilileta utata katika ile mazungumzo ya Bomas.
Naam. Mhm.
Walikuwa hawataki ugatuzi, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunataka ugatuzi, na ni sababu sasa wakaenda mahakamani, mahakama ikafanya wakati ile vile ambayo juzi walifanya hapa, wakatukataza kupeleka hiyo kwa bunge.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Kisha baadaye tukaenda kwa referendum na ile yao ambayo walileta, na sisi tukapinga hiyo.
Naam. Mhm.
Hapo tulikuwa na alama mbili, chungwa na ndizi.
Naam.
Chungwa ikaanguza ndizi,
Naam. Naam.
Na sasa tukaenda kwa uchaguzi na yale mnajua yale yalifanyika.
Mhm. Mhm.
Baadaye tukarudi tena kwa serikali ya mseto.
Naam. Naam.
Ile serikali ya mseto sasa Ikaweka watu na watu, kwa sababu tulikuwa tumeshapimana mizani, wenzetu sasa walikubali ugatuzi, ingawaje badala ya ile counties 14 wakaweka counties sasa 47.
Mhm. Naam.
Lakini ugatuzi ilikuwa sisi tunasukuma. Hii ndio sababu nasikia mimi ni baba ya ugatuzi.
Naam. Wanakuita baba ugatuzi.
Lakini mimi nawaambia ati ile utawala ya Nairobi inaleta ubaguzi kimaendeleo.
Naam.
Manake wakati ile hii mkoa wa kaskazini mashariki ulikuwa na PC moja anaishi hapa Garissa, DC Mandera, DC Wajir na moja hapa Garissa. Lakini sasa Nyayo anakuwa anawasiliana tu na PC hapa, anakuambia yeye ati Mandera iko shwari, Wajir iko shwari na kadhalika.
Naam.
Lakini kimaendeleo kulikuwa hakuna.
Kabisa.
DC yako pale, kazi yake tu ni kwenda kwa baraza kutoa onyo kwa wananchi.
Naam. Naam.
Lakini sasa tumeleta utawala ya ugatuzi, gavana iko hapa, na hii serikali tu ya Garissa imeajiri watu 5,000. Wakati ile provincial administration hapo Garissa haikuajiri zaidi ya watu 100. Na wengi wao walikuwa si watu wa hapa, walikuwa ni watu ambao wametoka nje. Lakini sasa kwa sababu ya ugatuzi, pesa imekuja hapa, serikali hapa inaweza kuajiri watu, na utaona kama wako na pesa nyingine ya kutengeneza mabarabara hizi za counties, alafu wengine kwa upande ya maji, kwa upande ya elimu na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ugatuzi imebadilisha utawala katika taifa letu.
Ndio maana wanakuita baba ugatuzi. Labda tukimalizia malizia tu, neno lako la mwisho kwa Wakenya.
Mimi
Naam.
mambo yangu ni kuambia Wakenya ati wakati imefika
Naam.
sasa ya kujianza kujitayarisha. Unajua Wakenya wametoka kwenye kipindi kibaya, bado tuko ndani yake kwa sababu hii mambo ya COVID, uchumi imeathirika, kuna shida mingi kiuchumi, maana gharama ya maisha imepanda juu na wengine wamepoteza biashara zao, mapato imerudi chini na kadhalika.
Naam.
Lakini vile Waswahili wanasema ati baada ya dhiki ni faraja.
Ni faraja. Naam.
Mimi na hakika ati ya kwamba tutapitia hii kipindi na tutafika kipindi ambaye Wakenya watacheka. Na mimi nawashauri ya kwamba wafuate hii azimio la moja, tutembee pamoja, tuvuke pamoja, na hakika tutaweza kutimiza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu la Kenya.
Naam. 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 Shukran za dhati. Amekuwa ni kinara wa ODM Raila Odinga, tukizungumza naye moja kwa moja. Amesema kwamba siku zote baada ya dhiki ni faraja, na mimi nakwambia haba na haba hujaza kibaba, na leo hii tumekuwa na baba. Mimi nafahamika Mohamed Nuru Yusuf, ulikuwa unatuangalia moja kwa moja kupitia Kulmiye TV na mitabendi ya 90 ikiwa ni Kulmiye FM. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake ya Rabbana. Kwa uongozaji wa taarifa hizi akiwa ni mwelekezaji wangu Hashim Barar pamoja na Mohamed Shere na kikosi kizima, naambia shukran za dhati, kila la heri.